Bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu leo siku ya Ijumaa nzuri kabisa. Tu bado tuko mwanzoni mwa mwaka 2025. JAIVAH ameachia ngoma inaitwa Story. Katika nyimbo zote za JAIVAH ambazo amewahi kuzitoa, Kautaka ndio wimbo mkubwa kwenye maisha ya kimuziki kwa JAIVAH. Ni wimbo ambao umemfungulia milango sana nje. Of course Kautaka imependwa zaidi Afrika Magharibi, Nigeria, Ivory Coast, Ghana, elewa na baadhi ya mataifa ambayo ni karibu na Nigeria sana. Kautaka ndio imetrend kule, na hata juzi tumemuona Burna Boy, Phyna pamoja na Mr Flavour wakiwa pamoja, I think walikuwa club. JAIVAH akicheza ile nyimbo ya Kautaka, anacheza kabisa, unaona mtoto Kauta, mtoto Kauta. Unajua melody ya Kautaka pamoja na beat lake ndio kitu ambacho kimewavutia wengi zaidi. Style ya kucheza pia, ili uweze kufanya muziki au wimbo wako uende mbali zaidi. Wala shida sio lugha. Asikudanganye mtu kwamba lugha ina mata. Tatizo sio lugha. Tuna ushahidi wa nyimbo nyingi sana ambazo zimefanya vizuri Tanzania, zimefanywa na wasanii kutoka nje ya Tanzania ambazo hatujui hata wanaimba lugha gani. Mfano, mi waga naitoleaga nyimbo Despacito, imeimbwa Kihispaniola. Tanzania hapa labda ukute labda asilimia moja katika 100 ndio at least wana uwezo wa kutambua hata maneno mawili matatu ya Kihispaniola au Kihispania, 1% katika 100. Lakini ni wimbo ambao umetrend zaidi Tanzania, sio tu Tanzania, ndio wimbo wenye numbers nyingi, bilioni 8 nafikiri. Yaani ni dunia nzima, tafasiri yake ni kwamba dunia nzima imeutazama ule wimbo, lakini ule wimbo umeimbwa Kihispaniola. Maana yake ni kwamba mataifa yanayozungumza Kiarabu zimesikiliza Despacito, mataifa yanayozungumza Kiingereza yamesikiliza Despacito, mataifa yanayozungumza Kiswahili Despacito yamesikiliza, mataifa yanayozungumza sijui lugha gani, Kichina, Kijapani, Kikorea, taifa lolote. Maana yake ni kwamba kwa ukifanya mahesabu ya numbers ambazo ziko kwenye wimbo wa Despacito, tafasiri yake ni kwamba ule wimbo umegusa kila kona ya dunia. Ndio tafasiri yake. Zile numbers ni nyingi sana. So kwa nini wimbo umetrend na watu wengi hawaijui Kihispaniola? Melody, beat, kingine labda style ya kucheza. Nyimbo nyingi za amapiano zina trend Tanzania, hakuna ujumbe wowote ambao unaimbwa pale. Ushanielewa? Hakuna ujumbe wowote ambao wewe unaweza ukasikiliza. Mwingine anaweza anasifia. Kuna wimbo wa amapiano msanii anasifia geti la nyumba yake, lakini wimbo umetrend. Kuna wimbo unaitwa Kilimanjaro. Kilimanjaro. Yaani hujui hata anaimba nini Kilimanjaro. Yeye akiulizwa kwenye interview anasema yeye Kilimanjaro ni mwanamke. Sisi huku tunajua Kilimanjaro ni mlima. Ushanielewa eh? So ukija kufuatilia ujumbe unaoimbwa kwenye wimbo, most of hakuna kitu ambacho kinaeleweka, kinaimbwa kinaeleweka 100%. Kuna wimbo kama Rick Ross aliimbia wimbo wake gari Maybach. Wimbo anaimbia gari. Wimbo umetrend mpaka Tanzania, ambapo Watanzania kipindi hicho sidhani kama kulikuwa na gari linaitwa Maybach hapa. Kulikuwa hamna gari linaitwa Maybach, lakini Rick Ross alitunga wimbo unaitwa Maybach na ulitrend mpaka Tanzania. Tafasiri yake nini? Kuna vitu vingine watu wanapenda mbali ya ujumbe ambao unaimba kwenye wimbo wako. So JAIVAH, wimbo wa Kautaka, watu wengi walipenda melody ya wimbo, beat na hata ile style ya kucheza ile, na ukatrendi sana Nigeria. Na alienda kufanya tour Nigeria, kafanya media tour, kahojiwa kwenye vituo vikubwa vya TV ambavyo sisi tuna wish at least siku moja tupate hata wasanii wawili wakafanyiwe interview kule. JAIVAH akaenda akafanya interview, akafanya media tour kubwa sana ambayo hajawahi kutokea kwenye career yake ya muziki. Mbili, kafanya shows, kazunguka Nigeria kwenye state mbalimbali, Abuja, Lagos na state zingine ambazo zipo Nigeria. Kazunguka kwa ajili ya kufanya tu tour ya wimbo wa Kautaka, kaufanyia tour. Kakutana na Davido. Umeshanielewa? Na tushe kuona Davido mara kadhaa amelike sehemu ambapo JAIVAH anafanya challenge ya wimbo wa Kautaka. Maanake ni kwamba watu walipenda melody ya Kautaka na aliutendea ule wimbo haki, kwa sababu miezi 8 Amehakikisha amefanya promo ya wimbo kiukweli ukweli, na ndio maana kaachia wimbo mwingine. So ukija kunitajia mimi kwa 2024, mimi nitasema wasanii ambao wameenda global kimuziki wawili tu. Utamtaja Diamond kupitia wimbo wake wa KOMASAVA, utamtaja JAIVAH kupitia wimbo wa KAUTAKA. Wasanii wawili tu Tanzania ambao at least wamegusa sehemu ambayo kubwa nje ya Tanzania globally. Ushanielewa eh? So JAIVAH alikuwa na mwaka mzuri sana 2024. Tukawa tunasubiri baada ya KAUTAKA, JAIVAH ataachia wimbo gani ambao at least kwenye level ya quality ya muziki inaweza ikaufikia KAUTAKA. Mimi niwaambieni hiki, katika wimbo wenye sifa ya quality kubwa ya kimuziki zaidi ni hii story kuliko hata KAUTAKA. Story ina kila kitu. Kwa mfano, juzi baada ya Diamond wimbo KOMASAVA kushindwa kuingia kwenye Grammy, watu wengi walianza kufuatilia kwa nini. Baada ya kufuatilia kwa nini, wakakuta kuna sifa kwamba ili wimbo uweze kuingia kwenye Grammy lazima uwe na chembe chembe ya culture, utamaduni, sio nitumie lugha gani, ya asili, yani uasili fulani wa Kiafrika, uasili fulani, nyimbo fulani kama za kiasili, vyombo vimepigwa vingi vya kiasili, sio modern. Modern music ni yule ambao msanii anatohoa, anajaribu kumix beats mbalimbali ambazo zimeshafanywa. Kwa mfano, ukija kwenye mapiano, asilimia kubwa beats nyingi zimefanana fanana kwa sababu wasanii wanatohoa beats, wanachukua hapa, wanachukua hapa, wanachanganya, wanatengeneza beat moja. Ukisikiliza story ya JAIVAH unagundua kuna vyombo vya asili vimepigwa pale. Yaani ni amapiano lakini sio amapiano ya kawaida. Halafu kingine pia unachoangalia lyrics, unachoimba Grammy hao. Yaani huwezi kuimba tu matairi ya magari, matairi ya magari ukaambiwa wimbo wako ukaingia Grammy, haiwezekani. Wanaangalia nini unachoimba, lyrics na ujumbe. Watu wana translate, wanaangalia ujumbe wako unamaanisha nini. Huwezi kuimba wimbo wa matusi hata kama melody ni kali, beat ni kali, huwezi kuwania tuzo. So pia wanaangalia lyrics za nyimbo zako. Na ndio maana watu wengi walilalamika Tomorrow ya Yemi Alade, kwa nini iliingia Grammy? Tomorrow iliingia Grammy kwa sababu ukisikiliza ile beat ya Tomorrow ina mithili ya kiasili. Kuna beat, kuna vyombo vimepigwa vya kiasili kwenye wimbo wa Tomorrow ambavyo vinaufanya wimbo uwe unique katika nyimbo zote. Uniqueness ya wimbo ndio imetoka pale kwenye wimbo wa Tomorrow. Vyombo vya kiasili vimepigwa pale. So story ya JAIVAH uniqueness yake iko wapi? Story yake, melody yake, even na vyombo ambavyo vimepigwa kwenye wimbo. Ushanielewa? Ni amapiano ambayo sio ya kawaida. Hakunaga amapiano mtu anasimulia story. Tumeshuhudia amapiano nyingi, msanii anaimba just vibe. Understand? Hii amapiano ya JAIVAH ukiisikiliza sio wimbo wa club, lakini ni amapiano. Sasa wasanii wengi wanajikita kwenye engo ya club tu. Hii nyimbo sio ya club, lakini ni amapiano. Ni amapiano ambayo ina ujumbe, ina maudhui, which is JAIVAH pia kajaribu kutumia lugha ya kibiashara. Anaamini amapiano yanafanya vizuri South Africa, ndio asili yao. Kwa hiyo JAIVAH kajaribu kuimba Kizulu pale. Ile mimi nimeona kama Kizulu, mtaniambia nyinyi. Kaimba Kizulu kwenye story ili auze South Africa, which is ni akili ya kibiashara. Kwa kachanganya Kizulu, Kiingereza na Kiswahili. Sijajua labda kuna lugha nyingine mtaniambia. Kachanganya Kizulu, Kiingereza na Kiswahili pale. Manake aweze kukamata wale wanaozungumza Kiswahili, wale wanaozungumza Kiingereza na at least asilimia ndogo ambao wanazungumza Kizulu. Wimbo ukijaribu kupenya kule, manake ni kwamba hata wao wataipenda hii story ambayo wameisimulia. Hii ni story ambayo inaweza ikatokea popote, sio Tanzania, sio Nigeria, sio South Africa, sio wapi. So ni story ambayo mtu yoyote akiisikiliza anavutiwa nayo. Na of course nimependa the way JAIVAH anavyoendelea kuipromote. Anaenda kitaa, anakaa na wazee, anawapa story kama anawaimbia. Aliondoka, zidididi, kaenda ng'ambo, sijui nini, unaelewa? Yani just anajaribu kusimulia, kuhamisha, okay, hii ni story ya kusikiliza na ina maana. Of course nimependa sana kwenye hiyo. So big shout out sana my brother JAIVAH. Hatujajua wimbo huu utakuwa hit namna gani. Utakuwa hit kutokana na wewe utakavyofanyia promo. Njia mojawapo ya kushawishi, nitafanya promo kwa namna ambayo mimi naamini ni sahihi. So JAIVAH, wimbo umetoka mkali. Watu wameupokea vizuri kwa sababu na uhakika Hata comment za watu unazisoma my brother. Unapita kwenye comment za watu, unaona kabisa watu wameikubali story. Story iliyopo kwenye wimbo wa Story, watu wameikubali. Sasa kama watu wameikubali, utafanyaje huu wimbo uweze kuwafikia watu wengi zaidi ili wajifunze na waisikie story yako? Moja ni promo. Shanaelewa my brother? Promo naifanyaje? Hiyo ni wewe. Shanaelewa bro? Njia nyingine ya pili, ukiwa na wimbo umeenda vizuri, kwa sababu sisi muziki wetu hujafika mbali sana, unatafuta kufanya remix na aina ya wasanii wako kama ulivyofanya kama KAUTAKA. KAUTAKA ulifanya bonge moja la remix kali sana, na nimejaribu kuangalia watu wanajaribu kusema kwenye story ya JAIVAH wanamuona msanii kama Davido anaweza akaingia, mara Burna Boy anaingia, mara Asake, mara nani, yaani watu washaanza kumtafutia JAIVAH na wasanii wa kufanya naye remix. Kwa hiyo JAIVAH, just sikiliza mawazo ya watu. Watu wameanza kutafuta nani atafanya remix na JAIVAH. Kiukweli watu wameipenda story, wameupenda wimbo wa story, umepokelewa vizuri, mapokezi yake ni mazuri. Unajua hiti huwa hahitaji promo. Unapotoa tu mapokezi ya watu watakavyopokea wimbo ndio utakuaminisha huu wimbo utakuwa hiti. So manangu ni kwamba mimi naamini kwa nafasi yangu huu wimbo ni mkubwa kuliko KAUTAKA. Story yake ilivyo, ujumbe wake, melody yake, kila kitu. Kwangu mimi story ni kubwa kuliko KAUTAKA. KAUTAKA of course ilikuwa ni wimbo wa clubs na ndio maana ulijaribu kupendwa na watu kwa sababu ni wimbo wa kuvibe. Lakini mimi story ni wimbo ambao una ujumbe ambao unafundisha, unaelimisha. Ujumbe unafundisha, unaelimisha. KAUTAKA ni wimbo wa fulani hivi wa kigangster sana, wa kiuniuni, wa kitaa na nini. Unajua kuna rika fulani lina uwezo wa kusikiliza KAUTAKA. Yaani ulichagua rika la watu fulani tu, vijana na ni wale wanaoruka wanaenda club na stuff. Lakini ukisikiliza wimbo wa story, maana yake ni kwamba hujachagua rika. Kila mtu ana uwezo wa kusikiliza huu wimbo na kumfundisha jambo. Ni wimbo ambao unaburudisha na kuelimisha. Big shout out sana my brother JAIVAH. Of course unaanza kuiseti standard yako. Watu wengi waliingiwa na wasiwasi, huenda baada ya wimbo KAUTAKA JAIVAH hataweza kuja kutoa wimbo mkubwa kuliko KAUTAKA. Lakini at least tunaona unaanza kuiseti standard fulani, quality fulani unaanza kuifikia. I think una malengo yako ambayo umejiwekea. Sasa malengo huwezi kuyafikia kama huwezi kuseti standard ya quality ya muziki wako. Kama umeseti muziki wako wewe sasa hivi ni international, hakikisha haushuki pale, weza kumaintain pale au uende juu zaidi. So mimi naamini JAIVAH una uwezo huu.